Bwana, niko na mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania, wengine hupenda kumuita Profesa Yusufu. Bwana, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Bwana, nasikia Fiston Kalala Mayele bilioni 2 zimemng'oa Young Africans, anaelekea Pyramid ya pale nchini Misri. Hizi habari umezisikia lakini?
Ya, nimezisikia lakini ni habari ambazo hazina uhakika. Nadhani hata mwenyewe hapo umeanza ukisema unasikia, kwa maana una uhakika bado hawajathibitisha. Ya, kwa upande wangu naweza kusema ukinitafutia define ya football inaweza ikawa ngumu kuipata, hata ukiwatafuta baadhi ya wachambuzi wa hapa Tanzania ambao tayari ni wakubwa, hawatakuwa na majibu sawa kwenye define ya football. Mpira ni aina ya kitu ambacho hakiishi, naweza kusema hakuna kitu ambacho kinaishi kwenye mpira zaidi ya jina la timu, lakini sometimes hata jina sasa hivi wanabadilisha. So lazima mpira tuuheshimu. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ameonyesha profile kubwa sana kwenye msimu huu, na mimi kwa kile ambacho alikionyesha ningeshangaa sana Fiston Kalala Mayele msimu ambao umekuwa bora kwa upande wake, na yeye mwenyewe amekiri eti hata ofa isije kwenye meza ya Young Africans ni jambo ambalo ningeshangaa sana, lakini nadhani niende direct. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika ndani ya Young Africans kwa kile ambacho alikionyesha, lakini pia namna ambavyo Young Africans wana mashindano ambayo yako mbele kwao, so walihitaji mchezaji ambaye ana profile kubwa aina ya Fiston Kalala Mayele, lakini mpira umeweza kuamua zaidi. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye binafsi kila timu ya nchi ya Tanzania na hapa hata ndani hamna timu ambayo haina uhitaji wa aina ya mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo inasemekana wameweka hela, na nikiangalia binafsi ni mchezaji ambaye msimu ujao inawezekana asibaki Young Africans kwa kile ambacho ametuonyesha, lakini namna ambavyo amekuwa anahitajika zaidi sokoni. Ni mchezaji ambaye kile ambacho amekionyesha ni tofauti na wachezaji ambao wako hapa ndani.
Naam, hii biashara ya wachezaji, klabu kumwachia mchezaji ingawa bado inampenda, inamhitaji, unadhani mashabiki wanaweza kuielewa kweli? Hii ni biashara. Wachezaji wanapendwa na timu zao, lakini pia na mashabiki. Klabu kumwachia, kwa mashabiki unadhani wana hali gani? Wanatamani aondoke, wanatamani aendelee kubaki?
Ya, nadhani hamna shabiki wa Young Africans ambaye anatamani Fiston Kalala Mayele aondoke, lakini mpira umeweza kuamua. Mpira ndo unaamua. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni mchezaji ambaye ametuonyesha kile ambacho alikuwa nacho, lakini imefika sasa muda wa yeye kwenda kupata changamoto sehemu nyingine, kwa sababu wachezaji wa kigeni ama wachezaji, kila mchezaji ana kile ambacho amejiwekea na ndoto za kufika mbali, lakini pia kuongeza hata kipato kwa upande wake. Inawezekana mkataba ambao Young Africans waliingia na Fiston Kalala Mayele ulikuwa na vipengele kwamba ikitokea timu ikamhitaji na ambayo ikaweka dau kubwa zaidi, inatakiwa wamwachie, na sometimes hizi contracts zinakuwa na vipengele hivyo. Kwa hiyo inawezekana wameweza kuhukumiwa na hivyo vipengele, imekuja timu ambayo ina uhitaji na imeweka dau kubwa ambayo Young Africans labda hawawezi kuweka. Kwa hiyo ndio maana Fiston Kalala Mayele anatangazwa kuondoka, lakini kwa upande wangu binafsi ni mchezaji ambaye alikuwa ni mmoja kati ya maplayer wakubwa, lakini inapobidi kuondoka nadhani maamuzi ya mtu binafsi yanatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko kwenye utafutaji. Na kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia sasa kwa hivi vilabu vyetu, hii fursa ya uadui ambao uko kati ya Simba na Young Africans, wachezaji wengi wa kigeni wanatumia kama kunufaika kwa upande wao. Tumeona wachezaji wa kigeni pale ambapo wanataka kuondoka ama inapofikia mkataba wake umeisha, aendi direct kwenye meza ya klabu husika ambayo anaitumikia kutaka maslahi yaongezeke zaidi, lakini wanaitumia hii uhasama wa Simba na Yanga ili wao kunufaika. Wanakuwa unaanza kuvumisha habari za mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na amekuwa akitumia zaidi kutoka Simba labda kwenda Yanga ama kutoka Yanga kwenda Simba, kitu ambacho kinaviumiza vilabu vyetu. So nimpongeze Fiston Kalala Mayele na uongozi wa Yanga kwa sababu mpira ndio umeamua. Kama Fiston Kalala Mayele anaondoka, kitu wachezaji hao wamekuwa wachache sana sokoni, lakini kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwa sasa ni kutafuta mchezaji ambaye labda anamkaribia mtu kama Fiston Kalala Mayele. Lakini pia wachezaji wa kigeni wamekuwa faida sana kwenye ligi yetu, namna ambavyo wanakuja kutoka timu huko wanakotoka, wanakuja wananufaika, inaonyesha ligi yetu imekuwa. Tumeona wachezaji wengi wakitoka huko wakiwa na majina madogo, lakini wanapokuja hapa majina Anakuwa wanauzwa na timu zinanufaika. Kwa mimi nadhani Young Africans watanufaika na mkataba wa Fiston Kalala Mayele kwa sababu tumeona kina Luis Jose Miquissone wametoka katoka Msumbiji ajulikana, lakini baada ya kuja Simba akaweza kukompiti na akaweza kuonekana na Al Ahly. Hata Chama Clatous namna ambavyo alikuja, si mchezaji ambaye alikuja kwa kuimbwa, lakini akaweza kufanya kile ambacho alikifanya kikaweza kumnufaisha yeye kwenda RS Berkane ikiwemo na Tuisila Tika Master Tuisila Kisinda. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi wa Young Africans. Hata kama ataondoka kuna kitu ambacho watakipata, lakini kwa sasa wanahitaji zaidi ya aina ya mchezaji kama Fiston Mayele kutokana na mashindano ambayo wanashiriki.
Young Africans waliingia fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Na kumbuka tulifanya interview moja ukasema Young Africans wanatakiwa kuwashikilia wale wachezaji ambao wamefikisha Young Africans pale msimu uliopita. Sasa tunaona Fiston Kalala Mayele, tetesi ndo ziko hivyo, lakini pia Juma Shabani inasemekana kwamba anaelekea TP Mazembe. Ni kama Young Africans inabomolewa vile. Kwa upande wako unawashauri nini Young Africans?
Ya wanabomolewa, lakini sometimes inakuwa si kwa kupenda. Wanalazimika kufanya hivyo kutokana na ofa ambazo zinakuja. Na mpira wa michezo ni mpira wa wazi. Kila ambacho wamekifanya Young Africans kwa msimu huu kimeweza kuonekana na zaidi ya timu kubwa. Kwa hiyo kwa aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho na kikaweza kufikisha pale ambapo walifika, lazima kuna timu ambazo zitahitaji aina ya wachezaji ambao walikuwepo Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho anatakiwa kukiangalia kwa sasa ni kusimama kwenye ile misingi ambayo wamejiwekea kwamba ili waweze kufika kurudia kile walichokifanya, kitu gani wanatakiwa kukifanya. Nadhani kina Mayele tulikuwa tuwajui hapo nyuma, lakini uweledi wa Engineer El Said akaweza kuwaona wachezaji wa aina hiyo na akaweza kuwaleta. Kwa hiyo naamini kwa sababu bado dirisha halijafungwa, hata sasa anaweza kuwa nayo na kile ambacho kiliwafanya akawaleta kina Fiston Mayele na kuwajua, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuwajui kina Stephane Aziz Ki, lakini akaweza kutuliza akili yake na kuwaleta aina ya wachezaji ambao kwa sasa wamekuwa na majina makubwa. Wanatakiwa kuingia sokoni kwa sasa kuangalia wachezaji gani ambao wanakuwa wanafanana na wale ambao wanawatoa ama kuwa zaidi ya wale ambao wanawatoa, japokuwa ni ngumu kwa sasa kwa sababu aina ya wachezaji kalba ya kina Fiston Mayele ni wachache mno. Lakini pia kwa mtu kama Juma Shabani kwenda TP Englebert Mazembe, nadhani ni jambo zuri kwa sababu timu huipata mafanikio vizuri pale inapofanya vizuri. Kwa sababu Young Africans wasingefikia mafanikio ya msimu ambao wameyafikia, tusingekuwa tunayasikia haya ya Fiston Mayele kuondoka ama Juma Shabani kuondoka. Kwa hiyo kile ambacho walikifanya msimu huu ndicho ambacho kimeleta tija kwa upande wao, kwanza kuonekana ni moja kati ya timu ambayo ina aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kufanya kazi kwenye timu kubwa na timu ambazo zitawahitaji.
Young Africans wachezaji ambao wanasajiliwa msimu huu na hizi tetesi ambazo ziko, kuna wachezaji ambao wanaondoka. Unadhani usajili huu ni chaguo sahihi kwa viongozi wa klabu ya Young Africans?
Naweza kuizungumzia Yanga kwa engo nyingine, ni timu ambayo huwa inaangalia vipaji mara nyingi inaangalia vipaji vya wachezaji na mchezaji anaweza akatoka sehemu nyingine akiona afahamiki, lakini akija Young Africans kuna vitu anaongezewa na anakuwa mkubwa. Tumeona mara kadhaa Clement Mzize wakati anakuja si mchezaji ambaye alizungumziwa kwa ukubwa huo, lakini kwa hivyo sasa kile anachokifanya tumekiona. Tumeona kina Mudathir Yahya namna ambavyo waliingia kwenye timu hawakuzungumzwa kwa ukubwa huo, lakini kwa hivi sasa wanachokifanya. Kwa mimi nadhani bado wanayo nafasi kwa sababu dirisha bado haijafungwa. Hata kina Max tunaweza tukaona ni wa kawaida na msimu ujao wakafanya vitu vikubwa ambavyo tukabaki tunawashangaa. So kwa upande wangu ni wakati mzuri wa Young Africans kutuliza akili yao. Yaani kinachotakiwa kwa sasa ni kutuliza akili yao. Wanapokuwa wanaliamua jambo lao wasikurupuke, kwa sababu ninachoamini kusajili kwa gharama kubwa sio sababu thabiti ambayo itafanya wachezaji msimu ujao wakakupa kile ambacho umekiona, kwa sababu kwenye usajili kuna upigaji. Unaweza ukasajili mchezaji kwa gharama kubwa lakini akawa ni daraja la kati, lakini ukawa umepigwa. Kwa hiyo waangalie wachezaji gani ambao wanaendana na ile falsafa ambayo wanaitumia, kwa sababu siku zote mimi naamini sayansi ya mpira, ili mchezaji aweze kukompea kile ambacho unakihitaji, lazima kwanza umlete mchezaji wa aina Aina ya falsafa ambayo unaitumia, kwa sababu kama utamleta mchezaji ambaye atatakiwa kukimbia zaidi kwenye timu yako na huyo mchezaji ana hiyo kalba ya kufanya hiko kitu, tayari huyo mchezaji hatoendana na quality ya timu yako. Na kama utahitaji mchezaji zaidi ambaye anashambulia space na ana hiyo kalba ya hicho ambacho unakihitaji, lazima mchezaji utamuona ni mbaya. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wanabadilika kutokana na mazingira. Wamekuwa wachache sana sokoni, lakini kwa hivi sasa naweza kusema Young Africans kwanza niwapongeze kwa mafanikio ambayo waliwafikia, yameleta tija kwenye timu yao na sasa inajulikana zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni namna gani wanaweza kufikia malengo kama ambayo waliwafikia msimu ujao, inabaki kwa uongozi wa Young Africans.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Za ndani
Za ndani mimi nadhani Fiston Kalala Mayele msimu ujao itakuwa ngumu sana kubakia Young Africans.
mashabiki watakuwa na hali mbaya kweli.
Ya, wanatakiwa kukubaliana kwa sababu mpira ndivyo ambavyo umeamua, na kwa hamna cha kufanya kwa sababu timu kunufaika inatakiwa kuuza. Ni moja kati ya njia ambayo inainufaisha timu kama timu. Kwa hiyo mimi nadhani ni njia sahihi ya upande wa Young Africans kumwaga Fiston Kalala Mayele na kumtakia heri huko anakoenda, kwa sababu anaweza akaenda lakini akarejea. Tumeona mara kibao kina hata Ilitie Ebeneza Makambo alifanya vizuri akaweza kuondoka, lakini alivyorudi tukaona. Kwa hiyo atakayefanya Fiston Mayele tuweze kumisi ni yule ambaye atachukua nafasi yake. Kama hatatupa kile ama atatupa nusu ya kile ambacho Fiston Mayele alituonyesha, basi tutamisi Fiston Mayele. Lakini atakayekuja kama ataendana na ile quality ya Fiston Mayele, nadhani tutamsahau.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.